Katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha miundombinu ya sekta ya elimu nchini, Machi 16 mwaka 2022, Wakala wa Majengo Tanzania TBA umekabidhi mradi wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule ya sekondari ya Juhudi uliojumuisha ujenzi wa matundu 20 ya vyoo, ujenzi wa ofisi ya serikali ya wanafunzi pamoja na ukarabati wa jengo la utawala ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii. Katika risala yake aliyoitoa baada ya kufanya ukaguzi wa ujenzi na ukarabati huo, mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Architect Ng'wilabuzu Ludigija ameipongeza TBA na kutoa wito kwa taasisi zingine kuiga mfano wa TBA.
Kuwapongeza na kuwashukuru wakala wetu wa majengo Tanzania kwa kuamua kutenga kiasi cha pesa kutokana na fedha ambazo mmekuwa mkizipata kutokana na miradi mbalimbali. Tunajua TBA ni serikali na shughuli zozote zile wanazotekeleza wanatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini tuwapongeze kwa wakala na mashirika mbalimbali ya serikali. Nitoe wito kwao waige mfano wenu TBA kwa moyo huu wa kurudisha sehemu ya pesa mnayoipata kutokana na shughuli mbalimbali mnazozipata kuzileta kwa jamii. Hongereni sana.
Awali, kaimu mtendaji mkuu wa TBA Bwana Saidi Mndeme amefafanua namna TBA ilivyotekeleza ujenzi na ukarabati wa shule hiyo.
Sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao kimsingi ni wadau wakubwa wa miundombinu ya nyumba na majengo ya serikali, tukaona ni vyema ili kuendelea kuunga juhudi mkono za serikali hii ya awamu ya sita katika sekta ya elimu, basi tuanze kushughulikia changamoto ambazo ziliibuliwa na mkuu wa shule kwa kipindi hicho, na mtendaji mkuu akawa ameelekeza mara moja uanze kufanyika ujenzi wa matundu ya vyoo, ambapo tunavyoongea sasa jumla ya matundu ya vyoo 20 yamekamilishwa, 10 ikiwa ni ya wasichana na 10 ikiwa ni kwa ajili ya wavulana. Lakini pia jengo la utawala kama tunavyoliona limekarabatiwa vyema kabisa, tumetoa paa. Ilikuwa na changamoto ya kuvuja, ni ya muda mrefu, jengo ambalo limejengwa tokea mwaka 2002. Kwa hiyo tumetoa paa lote na tumepaua upya pamoja na kuweka ceiling, na zoezi la upakaji rangi lipo katika hatua ya mwisho kama tunavyoona.
Aidha, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari wameishukuru TBA kwa kuboresha miundombinu na kupunguza changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Kwa pamoja, shule ya sekondari Juhudi, idara ya elimu ya sekondari, halmashauri ya jiji na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya mradi huu kutoka TBA, kujenga matundu 20 ya vyoo ambayo tumeshayaona, kujenga ofisi ya serikali ya wanafunzi ambayo mgeni rasmi umeiona, kukarabati jengo la utawala ambalo liko mbele yako hapo umeshaliona na linapendeza sana, na walimu wanajivunia, wanasikia raha kukaa katika jengo hilo, na nne, kujenga vimbweta ambavyo vinaendelea kujengwa hadi sasa.
Kwa siku ya leo uzinduzi wa vyoo vyenye matundu 20 na ofisi ya serikali ya wanafunzi uliodhaminiwa na TBA. Binafsi nashukuru sana, nimefurahi.